Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Masani ya kusema ukweli. Na mimi kama Muislamu, Mwenyezi Mungu ananiambia katika Quran ya kwamba kul hak laukana mura, sema ukweli, sema ukweli hata kama ni uchungu, kwa sababu ukweli ni sifa ya watu wanaomuogopa na wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakenya wenzangu, sisi kama Wajaluo, sisi kama jamii ya Wajaluo tuko na shida kubwa sana, na ni Mungu anaweza tuokoa, ni Mungu anaweza turehemu, na ni Mungu anaweza tusamehea, na ni Mungu tu pekee siku ile atakubali, atatuongoza kwa njia iliyonyooka. Wajaluo tuone ukweli, Wajaluo tukubali ukweli, na Wajaluo tusimame katika haki na ukweli. Ndio tutaendelea kama jamii na tutaendelea kama taifa, na ndio tutafikia pia wale wengine waliotutangulia katika maslaha ya siasa, wakatoa presidents, wakatoa deputy presidents, na mpaka leo hii tu wakishirikiana na jamii zingine wamekuwa wakitoa viongozi na wanabadilisha viongozi. Leo nataka kusema ninachokijua na ninaweza thibitisha kuhusu aliyeuawa marehemu Charles Ong'ondo Were. Charles Ong'ondo Were kama mwanasiasa yoyote hii Kenya hakukuwa mtu mzuri. Kila mwanasiasa ni mkora, kila mwanasiasa ni mdanganyifu, kila mwanasiasa anatuhumiwa na tuhuma mbalimbali. In short, Charles Ong'ondo Were was not a good man. But I don't want to talk about his bad side or his past. I just want to talk about the circumstances surrounding his death or assassination, because it was an assassination. Number one, Abel Ochieng Kalo, alias Dave Kalo or Dave Lastborn, is a young man mwenye tu pia hii katika harakati ya kujikazakaza kisiasa, rais alimchukua na akamweka pale Lake Basin, wao wakiwa na kina Odoyo Owidi, wakachukuliwa wakawekwa mahali, wakaambiwa nyinyi juu kidogo mnapigania rais, jishikilie hapa. Sisi, mimi na vijana wengine wa Jaluo tumetembea na Rais William Ruto Homa Bay, na ninaweza wakumbusha kuna siku hata tumeenda Homa Bay kufungua ofisi ya UDA, rais akipeleka mpaka maendeleo huko side za Sindo, mahali panaitwa sijui Victory Fish Farms na maneno kama hiyo. Na ukweli rais alikuwa ameinvest a lot of money and resources pale Homa Bay County to win the Luo votes. In my own observation, ile game yenye president alikuwa amecheza pale Homa Bay County ilikuwa tunaelekea mahali President William Ruto asipopata governor Homa Bay County hangekosa at least two members of parliament, which was a good plan juu president alikuwa ana win Wajaluo through constant, constant visits, being promised goodies na wanaletewa goodies. Lakini sisi Wajaluo tulilaaniwa. Sisi Wajaluo ni kama ile damu ya Cain, ni kama sisi Cain baada hata amemua ndugu yake Abel, ni kama sisi tu tulienda tukatoka katika ile mgongo ya Cain. Kwa sababu gani? Charles Ong'ondo Were ameuliwa na Wajaluo wenzake. Charles Ong'ondo Were alipangiwa na Wajaluo wenzake. Charles Ong'ondo Were amekuwa akiandamwa na Wajaluo wenzake. Hawakuwa wanang'ang'ania shamba, hawakuwa wanang'ang'ania mwanamke, hawakuwa wanang'ang'ania na kitu yoyote. Ilikuwa ni siasa, na watu wakakaa chini wakasema, ndio sisi kama wanachama wa UDA, ndio sisi kama watu wenye mrengo wa UDA tukuwe na sauti, Hapa Homa Bay County, ule mtu mmoja mwenye anatusumbua kwa sababu ya injili yake ya ODM, na lazima huyu jamaa liwe liwalo tumwangamize, ni Charles Ong'ondo Were. Sasa huyu jamaa anaitwa Abel Ochieng is a good man. I respect him sana. Mimi hata kuna wakati tu tumekutana naye town tukachapiana kidogo kidogo, akaniambia hata nilikuwa naenda hivyo pale kuchukua masuti zangu, tukaenda mpaka na jamaa akachukua masuti. After hapo jamaa akatupeleka mpaka lunch. Shetani ni mbaya na shetani ashindwe. Mimi sijui ni shetani gani imeingililia Dave Lastborn aka Abel Ochieng Kalo, mpaka Dave Lastborn umeenda ukakaa chini na dereva ya Charles Ong'ondo Were na bodyguard wake, na Dave ulikuwa ushacheza smart, umeconvince dereva wa sitting member of parliament, ukamwambia wewe usijali, role yako tu itakuwa ni hii hii na hii. Ukaenda mpaka ukaita bodyguard, ukamwambia unajua, bila wewe hatuwezi pata location ama hatuwezi jua whereabouts za huyu jamaa. Ukapanga mpaka bodyguard wa huyu jamaa na ukaashua jamaa kwamba usikuwe na wasiwasi yoyote, hii game imepangwa kutoka State House. Hii game president anajua, CS anajua na PS anajua. Yenye liwe liwalo, wewe jua PS amekushikilia, hakuna kitu chochote kitakufanyikia. Abel Ochieng ama huyu Dave Kalo aka brainwash, ni kubrainwash ama ni kuconvince dereva na bodyguard na hivyo ndo majamaa wakaamini wao sasa they are part of the state. Wao sasa wanashirikiana na state kuhakikisha state agenda imeingiana. They did what they did. Now the mastermind, ule mtu mkubwa, kuna wakati hawa watu wameenda meeting kwa hoteli, ikakuwa kwa hii meeting wana strategize, huyu mbunge tunaweza mpata aje? Huyu mbunge tutamchapa aje? Na ni kina nani watamchapa? Hawa mavijana kutoka hapa hivi Chokaa, Miango, hawa mavijana mnasikia wa Kayole ni tu wakora wa kawaida wenye walikuwa washaogopa National Police Service, washaogopa Directorate of Criminal Investigation, wanaogopa juu Nairobi hakuna kitu askari anachukia kama mwizi wa bunduki. Nairobi mwizi wa bunduki huwa anajua yeye saa yoyote anaweza enda kusalimia Yesu. So siku hizi wezi wameundergo kitu acha niite metamorphosis. Wameundergo hiyo criminal metamorphosis such that eri ukuwe tu we ni mwizi but usikuwe associated na bunduki ama chochote kinahusika na risasi. Sasa tena mwenye alienda akatafuta hawa wa hitmen ni Big Phil, Philip Aroko, the big man, the heavyweight, the mogul, a man of few words but very big actions. Akaconvince hawa mathegi ama akaconvince hawa maboys ya kwamba number one, shughuli ni ya gava. Number two, PS wa interior ako ndani ya hii deal. Number three, wakishachapa hii shughuli watashughulikiwa wao venye watapatiwa mapassport, watolewe nje ya nchi, vitu zenye zimebaki government itafanya nini? Itahandle. Now somebody might ask a question, why, kwa nini mtu angetaka Charles Ong'ondo Were auawe? Hii kitu ni kubwa, ni kubwa, lakini hakuna Mkikuyu ndani na hakuna Mluya ndani, na Wajaluo wote walihusika kutoka Homa Bay ni watu ukiangalia wako kwa hiyo circle ya politics, tena ni politics za national government, Na yenye na revolve around the county government. But their methodology was very wrong. Their approach was very wrong. And their execution style pia was very wrong. Si hata tu mngejua tu, okay, vijana na mliwapatia do fiti. In fact, do yao mko amemaliza, mlikuwa mmewapatia only 40%. Ile 60% walikuwa wanaenda kupatiwa tu immediately tu, jamaa ashakuwa confirmed dead nini nini, then watulie kidogo one week wapangwe na hizo wapotee wapotee. Kupotea iliwashinda. Juu pia ile do walikuwa wamepata ilikuwa ni mingi, nao maboys wameshakaa wamesota for so long, na walikuwa wanaenda ile deal wakiwa sure hii ni deal ya PS, hii ni deal ya gava, hii ni deal gava inajua, wao hawana wasiwasi yoyote, gava itakuja kuwa protect. Sasa mtu mmoja amedanganya dereva na security, huyo ni David ama Dave Lastborn. Mtu mwingine naye ameenda akadanganya clueless criminals. Clueless criminals. Wewe ni mwizi tu, alafu mtu juu unaona anakimbia na V8, ako na security na ako na gun na amekuja ametoa domu, umekunywa mamizinga, alafu juu unaona masimu anapiga na kuonyesha hadi kwa simu, si unaona niliongea na PS, si unaona, si unaona, anakutolea hadi picha anakuonyesha, si unaona kwa hii meeting tulikuwa na PS. Sasa at the end of the day ni kweli Charles Ong'ondo Were amekufa, wenye walimuua wameshikwa, wenye walipanga pia wameshikwa. Lakini kuna swali moja nataka niwaulize. Ni nani ameharibiwa jina? Rais William Ruto. Ni nani amepoteza trust ya Wajaluo? Rais William Ruto. Ni nani anaonekana? Ni nani anaonekana as if yeye si mwaminifu? Ni Rais William Ruto. Na makosa ni ya William Ruto? Hapana. Makosa ni ya nani? Ni ya Wajaluo wajinga, watoto wa maskini wenye wamealikwa kwa nyumba ya tajiri. Kujeni mkae chini mkule, fulani shika hii ukule, fulani shika hii ukule, fulani shika hii ukule. Lakini kwa sababu ni watoto wa maskini na hawajaiona chakula na hawajaingia kwa nyumba ya tajiri, wao wamefika tu kwa nyumba ya tajiri hivi, baada wakule kama wamenyamaza kama Wakalenjin, baada wakule kama wametulia kama Waluhya, baada wakule wakijipanga polepole kama Wakikuyu, wao wakaanza kupigana, kutusiana, kuraruana manguo, kuuana, kwa sababu tajiri amewalika kwa nyumba yake na akawapatia chakula na akawaambia nawapenda na hii nyumba nataka ikuwe yenyu. Watoto wa Jaluo wakaanza kupigana, watoto wa Jaluo wakaanza kuuana. Hivyo ndo Wajaluo. Dave Kalo ama Abel Ochieng, the two names belong to one person. Kwao na kwa kina Ong'ondo Were ni kama tu watu wa, kwa Kijaluo tunasema ginjoka ng'ato. Mtu kwao ni hapa, mwingine kwao ni pale. But wamekuwa wakichukiana mpaka venye walikuja wakajipata kwa siasa, mwingine elected na mwingine appointed, ikakuwa sasa we will see who matters. God have mercy on our Luo people. Whatever we did is wrong, imetuaibisha, imetupaint vibaya, because we are a people hatuna second thought when it comes to matters governance.
Now, ODM has accused the Standard newspaper for defamation. In a written statement, ODM claimed that the media outlet's aim is to tarnish Raila Odinga's name, as well as undermining the sacrifices that he made for this country. Hii ni juu headline yao ya leo ilikuwa imeandikwa "Our time to eat" hapo kwa front page. The party has promised a full statement on Tuesday addressing its relationship with the media house. At this point, it's hypocritical for ODM to always remind us of the sacrifices Raila made anytime we remind him of his betrayal. It's ironic how these guys can address anything else, but when it comes to fundamental issues affecting us, mko missing. Wajinga waliisha. You can't fight the truth with lies. Facts are stubborn.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically. How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition And yet they were part of the odious debt that is strangling this nation. Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in the William Ruto administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space. And we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full? If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies. For that poor man in Sindo, that man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
But is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they have told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 trillion, 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover,
$430,000,
$180,000,
Lexus LX 600,
$300,000,
$150,000,
LC 300,
$200,000,
$100,000,
Toyota Fortuner,
$80,000,
$35,000,
Prado 250,
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold up.
Finish him.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Eric Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.